Kuna Vacation. Yaani wewe utakuwa tunachagua utazame ipi. Kuna nini nyingine, Fahari, na zote hizo zipo, unaweza ukazicheck kupitia sinema zetu. Lakini pia ukipita Azam 1 pale HD pia ziko tamthilia za mahaba na mapenzi yako mle, ukaona watu namna ambavyo wanaishi na mambo mengine yanakwenda. Cha kufanya ili uzipate hizi burudani zote nazokusimulia hapa, lipia kifurushi chako mapema. Sio burudani ya Ottoman saa 4 kamili, saa 3 na dakika 58 unaanza kulipia. Rafiki yangu, litakukuta jambo. Kombolela saa 1:30 eh?
Mm.
Sio mambo yako.
Mm.
Haya, haya mzee wa Ottoman. Sio Kombolela pale saa 1:30, wewe na dakika 29 unasema nianze kulipia au unataka kucheki Vacation au tamthilia yoyote ile kupitia sinema zetu, basi hakikisha unalipia kifurushi chako mapema, na kama hauna kisimbuzi basi unajiwahi mapema.
Kabisa.
Unachukua kisimbuzi chako, utaona wewe una kinakufaa kipi.
Unajua.
Kama uko maeneo ambayo unanufaika na kisimbuzi cha antena, basi unajibebea zako cha antena au cha dishi, afu mambo yanakwenda bulbul. Na kusisitiza, msongo wa mawazo kila mtu anao, stress kila mtu anazo na anazipitia, lakini ni namna tu ambavyo kila mtu anazihendo. Na sisi tumechagua kukupa wewe burudani kupitia masimulizi ya tamthilia na burudani kutoka Azam TV. Cha kufanya na wewe jielekeze kama mimi na Mchungu na Sam kwenye kuzituliza stress za madeni, mikopo na mambo mengine kama hayo kupitia tamthilia mbalimbali za Azam TV. Sawa sawa. Soka bado halijarudi. Likirudi mambo ya soka pia yapo kule.
Mambo ya soka na nani yapo yapo.
Yapo sasa ndo maana sasa yapo yapo.
Sasa hivi kuna pre-season. Cheki cheki kidogo.
Yapo yapo, watu wanaburudika kidogo, lakini msimu wake unakuja na mambo yatakuwa ni hatari. Si ndio? Nipe taarifa njema kutoka na mthamini.
Sasa bana, hivi bwana Mchungu, unafahamu kwamba binti anakosa masomo?
Mm.
Binti kabisa.
Mm.
Kati ya siku 3 mpaka 7 kwa mwezi.
Nafahamu.
Wewe ushawahi kukosa masomo wewe? Kwa kuchelewa au kwa
Ah.
Kwa kutega
Nimewaza ni.
kutega?
kusoma.
Alafu ukifika unakuta ile daftari walilosoma wenzako, ukianza kuhesabu kurasa unakuta wameandika kurasa karibia 8. Zote utakiwa ukope.
Mimi nilizikuta 12.
Eh?
12.
Ulikuta 12.
Mimi nakumbuka nilikuwa sekondari, niliwahi kuto kuhudhuria vipindi darasani kwa siku 2. So mwalimu wa jiografia siku nimeenda nikakuta amechochora mistari mitatu. Yaani hivi mstari, afu kaweka vidoti mstari. Kwa nilipofika pale sikuelewa walikuwa wanasoma nini. Sikuelewa kabisa. Lakini nikawa nasikia layer 1. Kama tulivyoongea jana, layer 2 ndio kama tulivyoelekezana jana. Yaani ilinichukua. Kumbe mwalimu alikuwa anafundisha mambo ya soil. Kwenye topic ya soil mnakumbuka wanangu shule? Mlikuwa mnakuja darasani lakini nyewe
Soil,
Soil nakumbuka.
wanangu. Au ndio mlikuwa mnarukia kupitia njia ya dirishani?
Soil, swamp.
Basi wakawa wanaeleza zile layers za kwenye soil. Yaani hapo ndo utajua kwamba mimi darasani kweli nimepata hisabati. Nilikuwa nasoma mtoto wa watu.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Basi sasa nawazaga tu yale mambo yale. Na siku nyingine mfano wa mwisho Sam. Mwalimu alifundisha kuhusu matrix kwenye hesabu. Unazijua?
Mimi najua Matrix, hata ile movie ya Matrix naijua.
Shughuli. Sasa siku ambayo nimeenda nilikutana na sio somo linaendelea. Siku ile nilikutana na balaa. Yule mwalimu alikuwa na tabia ya kufanyisha kila topiki anapokuwa amefundisha siku 2, siku 3, siku 4. Anaandaa ka test kadogo ka topic. Sasa mimi sijaingia darasani. Siku niliyoenda nikakuta kuna mtihani. Sasa afadhali, yani afadhali mtihani ambao mpo wote kwenye viti, si unajua ile macho wewe. Siku ile mtihani ulikuwa mbaya kuliko kitu chochote kile. Tulifanyia kwenye uwanja wa mpira.
Du.
Kama unajua shule ya sekondari Lugalo, Iringa.
Ah.
Nimeona juzi walikuwa wanaendesha mashindano ya wamejenga vile viwanja, ule uwanja na historia nao.
Kwa mkafanya uwanjani.
Sasa pale kwenye ule uwanja tukaweka, unakuta hapa. Yaani mwalimu hakuulizi, kisi jana ulikuwa wapi? Hakuulizi. Mimi nikaweka kule kwenye kona nikiwa naelekea usawa wa bwawani. Halo. Sina wa kumwangalia, sina wa nini. Sasa mvaa viatu hivyo vya mabinti ambao sasa kila mwezi wanakutana na situation kama hiyo.
Hatari sana.
Sasa wao Wanakutana kwa kukosa
taulo za kike. Hey. Na sio tu taulo za kike, wanakosa mazingira salama pia. Unazungumzia maji, au sio bwana? Unazungumzia maeneo ya kuhifadhi zile nini baada ya kutumia. Sasa hii bana inamnyima mtoto wa kike kupata elimu na kujiamini vile vile, na inamnyima ndoto za maisha bora. Ukienda katika shule yoyote ile, uliza wanafunzi unataka kuwa nani, utapata ndoto wewe? Kwa wanafunzi ushawahi kufanya zoezi? Au utapata ndoto nyingi sana. Sasa bana, East Africa TV, EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiatives TASAC kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9 tunakusanya taulo za kike na kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni. Sasa tunakualika mdau na tunawalika wadau mbalimbali, taasisi jamani, wafanyabiashara na watu binafsi kuungana. Taasisi mbalimbali karibuni sana ndugu zangu Gifted Heart, karibuni sana hapa. Wafanyabiashara wote karibuni sana, mnauza vipuri vya magari, mna Kariakoo yote, karibuni mno. Sasa hii ni kuungana ili kuhakikisha mtoto wa kike hasimami masomo sababu ya siku zake za hedhi. Sasa unaweza ukachangia kwa kuleta taulo za kike maarufu kwa jina la pedi hapa katika ofisi za EastAfricaRadio, au kuchangia fedha kwenda kwenye M-Pesa lipa namba. Maana siku hizi watu bwana wanapenda sana lipa namba sababu ya makato. Sasa hii ni M-Pesa lipa namba ambayo ninakutajia. Unaweza ukaweka kiasi chochote 5999900. Yaani baada ya 5 hizi 99 ziko 4. 999900. Na jina la hili lipa namba ya M-Pesa itakuja East Africa Television. Lakini zaidi kama unataka kuuliza swali lolote kwa undani zaidi kupata ufafanuzi, kuna namba ya simu hapa. Utapiga uulize 0784 729 878. Na mthamini nasimama naye.
Ndio bwana. Na mthamini, hakikisha kwamba si tu kumthamini, unamthamini na
kusimama naye.
Unajua kuwa binti anakosa masomo kati ya siku 3 mpaka 7 kila mwezi? Sio kwa sababu hataki kusoma, bali kwa sababu hana taulo za kike na mazingira salama. Hali hii inamnyima kupata elimu, kujiamini na hata ndoto za maisha bora. East Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiatives TASAC kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9 tunakusanya taulo za kike na kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni. Tunaalika wadau mbalimbali, taasisi, wafanyabiashara na watu binafsi kuungana nasi kuhakikisha mtoto wa kike hasimami masomo kwa sababu ya siku zake za hedhi. Unaweza kuchangia kwa kuleta taulo za kike, yani pedi, katika ofisi za East Africa TV na Radio, au kuchangia fedha kwa M-Pesa lipa namba 5999900. Jina ni East Africa Television. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0784729878. Na mthamini nasimama naye.
Nasimama naye.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
We got the DJs.
What is the opposite of propaganda?
It is propaganda.
Kenya.
When you hear that sound, when you hear that sound, when you hear that sound. Hasa unaogopa nini we?
DJ McKay.
Unaogopa nini we?
Raundi hii tutakanyagana. You're wicked.
You're listening to DJ McKay.
Mokoko SP Bass Nyata.
DJ McKay. You're wicked.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Haya, asante kwa kuendelea kukaa hapa. Kuna mambo mengi sana yanaendelea. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya kijamii, basi utakuwa umekutana na taarifa ya Rais wa Kenya William Ruto. Ehe, ambaye yeye sasa amekuja hadharani na kusema hivi, nyie, hiyo kampeni yenu mnayosema Ruto must go, mnataka nini? Hivi puuzeni wananchi wa Kenya. Sasa Rais William Ruto kwenye mazungumzo yake yeye ameipinga kauli hiyo na wito wa kampeni inayoendelea kwa kasi kubwa huko nchini Kenya ya kumtaka aondoke, yani Ruto must go. Anasema kwamba hakuna haja ya kushinikiza kwa sababu muda wa kuondoka kwake ukifika ataondoka na atayaacha ya madaraka, eti hakuna aliyozaliwa nayo.
I say.
Hajafurahishwa kabisa. Lakini ukumbuke yupo kwenye nyakati ambazo siasa za Kenya yani zimekuwa zikijaribu kufanya kila kitu. Yani anatikiswa kupitia maandamano na mashinikizo ya vijana na wanaharakati. Ni kama hajapata unafuu wa utulivu kwenye uongozi wake Ruto.
Yes, bwana, Kenya kuna hiyo kampeni ambayo inaitwa Ruto must go, au wengine wanaita kwamba Ruto one term, kwa maana kwamba Ruto aondoke au Ruto muhula mmoja. Ni kampeni ambayo imeanzishwa na wapinzani wake wa nchini Kenya ambao wanaongozwa kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anaongoza tu kwa muda wa kipindi cha muhula mmoja, kwa maana kwamba tangu alivyoingia mamlakani mwaka 2022 mpaka mwaka 2027. Na kama ulivyosema kisa kwamba nchini Kenya kama unavyojua imepitia kwenye maandamano makubwa ya vijana alimaarufu kama Generation Z. Sasa hiyo kampeni ya Ruto must go inaongozwa cha kwanza na vijana wa Kenya ambao wamekuwa wakishinikiza serikali ya nchini Kenya, lakini cha pili inaongozwa na mwanasiasa aliyekuwa mwenzake, kwa maana kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye aliondolewa mamlakani. Kwa sasa wanasiasa wengi wa upinzani nchini Kenya wamekuwa wakijaribu kuunganisha matukio mbalimbali. Kwa mfano ile hotuba ambayo alizungumza Mheshimiwa Rais Ruto kwamba vijana wapigwe risasi, wapelekwe hospitali, then wapelekwe mahakamani. Kwa hiyo hiyo ukitazama imeibua wanasiasa wengi sana, na nafikiri kwamba kwa hali ya Kenya jinsi ilivyo ni kama watu wameshaanza kampeni mapema. Wiki tatu zilizopita au wiki mbili tulishuhudia wakina Rigathi Gachagua wakitaka kupeleka shauri mahakama ya ICC, kwa maana kwamba International Criminal Court, kuweza kumtuhumu Rais Ruto kwa wale maandamano ambayo yametokea. Kwa hiyo jana ukitazama sasa yeye amewajibu kwamba anawasikia na hatishwi na haogopi, na kama ikiwapendeza wananchi wa Kenya basi ataongoza muhula mmoja ambao kama wao ambao wanautaka.
Kwa hiyo kuna nafasi ndogo pengine ya Rais William Ruto kurejea kwenye kinyang'anyiro cha urais kwa duru zinavyoonyesha huko Kenya.
Yes, kwa duru zinavyoonyesha kwa kweli uchaguzi mwaka 2027 utakuwa uchaguzi mkali sana. Na uchaguzi huu ukiutazama utakuwa unajengwa na hali ya kisiasa ambazo zinatokea kuanzia sasa hivi katika nchi ya Kenya. Na kama unakumbuka kisa, kwa mfano Jaji Maraga kule nchini Kenya, naye ameweka wazi kabisa kwamba yupo katika kutafuta fedha kuweza kutafuta nafasi ya urais, lakini vile kwa mfano kama nilivyosema Rigathi Gachagua naye anajiandaa kugombea nafasi ya urais, lakini uchaguzi wa Kenya kwa kiasi kubwa utaweza kuamuliwa na haya maandamano ambayo yanatokea katika nchi ya Kenya, kwa sababu ukitazama maandamano, wanasiasa wengi wakina Jaji Maraga wenyewe wamekuwa wakiwa sehemu ya maandamano. Inatajwa vile vile Mheshimiwa Rais anawatuhumu zaidi ya baadhi ya wanasiasa kama wanawashinikiza wa vijana Kuweza kuipinga serikali yake. Kwa mpaka kuelekea mwaka 2027 nafikiri matukio yote ya kisiasa, matukio yote ya kiuchumi yanaweza akawa ni fakta ya msingi kwa wananchi kuweza kuamua uchaguzi katika nchi ya Kenya. Lakini vile vile inakuonyesha kwamba juzi naye Raila Odinga amezungumza na chombo kikubwa nchini Kenya na amezungumza mambo mengi, siasa zake, namna ambavyo chama chake cha ODM kuwa sehemu ya serikali, namna ambavyo sasa hivi kuna ndoa ya kisiasa kati yake yeye na Ruto, namna ambavyo anavyopinga serikali kutokutumia nguvu kubwa zaidi dhidi ya kuwadhibiti watu wa Generation Z. Lakini mwenyewe ukimtazama amesema wazi kabisa kwamba anatamani kuweze kuwa na mjadala wa kitaifa. Kwa hiyo nafikiri kwamba matukio yote ya kiuchumi, ya kisiasa na kijamii yanaweza kawa ni fakta msingi kuelekea mwaka 2027.
Kabisa kabisa. Na ukijaribu kuangalia kisa bana, mi nimeona kama Mheshimiwa Rais Ruto kwa siku za karibuni na yeye ni kama ameamua kujibu.
Kujibu, yes.
Unajua kwa kawaida katika ngazi ya urais kuna mambo yanatokea afu wakuu wa nchi huwa sio rahisi sana kupeleka moja kwa moja maneno kule. Sasa rais na yeye naona ameamua kwenda fronti na kuwa anatoa kauli kwa kile kinachoonekana ni matakwa ya waandamanaji. Na kimsingi ni kama unaweza ukahisi yanamnyima usingizi, unaweza ukahisi hivyo kwa sababu kuna namna mambo fulani ambao walikuwa wanataka waandamanaji yalifika katika eneo la kufanyiwa kazi.
Yes. Kweli.
Kwa mfano ule mswada wa fedha Kenya ambao serikali iliamua kuondoa, lakini vivyo wakati wanaondoa aliondoa kwa masikitiko makubwa kwamba sasa yani ni kama pesa tutapata wapi kwa ajili ya kufanya vitu sawa.
Ya kufanya hivyo.
Sasa utaona ni namna ambavyo kwa upande mmoja ni kama wanamuumiza kichwa kwamba nina watu wananisumbua hapa. Kwa upande mwingine ni kama inajaribu pia kumuimarisha katika hilo eneo, kwa sababu utaona hapa katikati kuna jinsi ambavyo pia ameshughulika na wanaharakati ambao wana conduct yale maandamano ambao tumeshuhudia wengine wakiwa na kesi zikifutwa na kadhalika. Kwa hiyo itoshe kusema kuna jinsi wanamnyima usingizi, kuna jinsi atafuta jinsi ya kukabiliana naye, kujaribu kuangalia aina ya migogoro ambayo ameipata yeye na Gachagua Rigathi.
Rigathi Gachagua.
Kuna namna ambayo hana ule utulivu wa kisiasa. Nilikuwa naona kuna hata kipindi Mheshimiwa Dr. Ruto aliwajibu jina la utani wanalomuita Kasongo, kaa hadharani akamwambia sasa mnaniita mimi Kasongo, unajua.
Kasongo. Na akalikubali ile jina.
Kwa utaona kuna jinsi ambavyo Generation Z wameamua kumpa aina fulani hivi ya siasa kwamba ziwe kwa hiyo style wanayoitaka.
Za siasa.
Kwa hiyo ni moja kwa moja inakwenda kutoa namna ya uchaguzi utakaofuata au utakuwa uchaguzi wa kitoto. Kwa hiyo tutashuhudia uchaguzi fulani ambao utakuwa unafuatiliwa sana Afrika Mashariki.
Lakini unataka nini? Unadhani Wakenya kwa sasa wanamtaka kiongozi wa aina gani au wanaitaka Kenya ya aina gani?
Labda kabla hajajibu Mchungu, mimi nahisi kama unajua ni kama Wakenya ni kama wamechachuka. Wameshaona hii ndio njia. Wanamhitaji kiongozi ambaye atafanya mambo papo kwa hapo. Hawahitaji mtu ambaye anasema nita wafanyia.
Sasa hiyo nchi gani?
Ni kama wanahitaji, kwa mfano angalia jinsi ambavyo wanataka ile mswada wa fedha uondolewe mara moja, ukaondolewa japo kwa mbinde. Kwa hiyo ni kama wameona ile ni njia ambayo iliwafanikisha. Lakini pia ugumu wa maisha unavyoongezeka duniani, sidhani kama kiongozi yote ambaye atatokea pale Kenya atakuja alafu atapumzika. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hata nchi ambazo zimeendelea duniani na zenyewe zinakiona cha mtema kuni kiuchumi.
Atapumzika ndio.
Unajua?
Economic recession, mdororo wa kiuchumi.
Sasa ni kiongozi gani ambaye atafika na kuweka hali ya mambo sawa kwa wote? Yaani sio kwa mmoja, kwa watu wote, unaona? Na kama ulivyosema pale alfajiri Mchungu, ni kwamba kuna namna ambavyo baadhi ya nchi zinaweza zikawa vijana wanaoishi kwenye nchi fulani unaweza ukaona hakuna fursa, alafu kuna vijana wengine wanaona kuna fursa. Tumezungumza hapa kuhusiana na wahamiaji haramu ambao walikamatwa pale Geita jana.
Waliotoka Burundi wao wanasema wamekuja Tanzania kutafuta maisha mazuri.
Na kuna 8,000 wameiona.
Akifanya baiskeli pale Geita kisa anaingiza shilingi 8,000 kwa siku mpaka shilingi 10,000 anaishi. Anakwambia hicho kitu Burundi huwezi kukifanya. Lakini una kijana pale Geita naye anaweza kalalamika hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wananchi wanatafsiri ugumu wa maisha katika nchi zao walipo na wanaona watawala kama visababishi. Kwa hiyo ambacho kitatokea sio tu kwa Ruto, Generation Z wamepanda mbegu ya harakati ambazo wanaona ni harakati za haki, harakati za kudai kile ambacho kwa nafasi yao watakihitaji. Kwa hiyo yoyote atakayekuja hapo mbele ajue kabisa anakwenda cha kwanza atahitaji aina fulani hivi za siasa za ahadi za kweli, hususan katika maeneo ya kuwapunguzia gharama za maisha, upatikanaji wa ajira, maisha mazuri, ili akabiliane na pressure kubwa ambayo kwa sasa nadhani ni kama mara ya kwanza tunaona pressure kubwa sana kutoka kwa vijana kwenda kwenye uongozi mkubwa kabisa wa nchi wa kitaifa.
Wa kitaifa. Yes. Na Sama amezungumza vizuri sana, na kisa kuna swali lako la msingi ni kwamba kwa kweli kwa wanasiasa wa Kenya sasa hivi ukitazama siasa zao kwa kweli wamekuwa wakijipanga. Ukimtazama Martha Karua ana chama chake kipya. Ukimtazama Rigathi Gachagua ni fakta kubwa ya uchaguzi kwa sababu yeye anatokea eneo la Mlima Kenya. Na kama unavyojua eneo la Mlimani ni eneo ambalo ni determining factor ya uchaguzi. Lakini vile vile tazama maandamano ya Generation Z. Lakini nao inakuja chama vijana wa Generation Z nao wameanzisha chama chao kipya. Kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza vijana wa Gen Z Kenya wana chama chao kipya na kimeshasajiliwa na mamlaka za siasa za Kenya, na chama chao kinaitwa 47 Voice of Kenya Congress. Kwa sasa katika maana hiyo unaona kabisa kwamba kuna wanasiasa ambao wanampinga Rais Ruto ambao wana vyama vyao na kuna vijana wa Generation Z nao wana chama chao. Sasa hii katika siasa za Kenya kutazama, kumekuwa kuna ndoa za kisiasa kuelekea uchaguzi. Kuna ndoa ya kisiasa ilitungwa au ilifungwa kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kuweza kumdhibiti rais kuna kwamba Rais Ruto na Ruto akashinda. Kuna ndoa ya kisiasa kama nakumbuka kule nyuma ilifungwa kati ya vile vile ya Uhuru Kenyatta na Rais Ruto kuweza kumdhibiti Raila Odinga. Kwa hiyo kwao ukitazama wamekuwa na historia ya kuweza kufunga ndoa za kisiasa kuelekea katika uchaguzi. Lakini vile vile ukitathmini siasa zao baada ya uchaguzi wamekuwa na siasa ambayo tunasema ni handshake, yani siasa za maliziano. Kama nakumbuka ile mwaka 2017 walikuja na mpango wa BBI ambao ulikuwa ni mpango wa kuweza kuifanya Kenya kuweza kuwa pamoja. Mwaka 2017 katika yale machafuko ambayo ilichukua zaidi ya watu 2000 walikuja na hiyo serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa sasa kwa uwepo wa chama kipya cha vijana 47 Congress of Kenya, nafikiri kwamba kinaweza kikapelekea athari kubwa zaidi kuweza kumpa challenge Rais Ruto. Lakini mimi nafikiri kwamba Rais Ruto kisa sio kulaumiwa, kwa sababu Ruto kisa ameingia kipindi ambapo Kenya imepitia katika ukame mkubwa sana. Ruto aliingia mamlakani mwaka 2022, dunia ipo katika vita ya Urusi na Ukraine.
Yes.
Sawa, kuna economic recession. Ruto aliingia mwaka 2022, ukitazama serikali iliyopita imekopa, kwa rais amerithi madeni. Kwa hiyo ukimtazama amekuja na mpango wa kuweza kuinyanyua Kenya kiuchumi, kwamba wananchi wawe sehemu ya kushughulika na kuchangia shughuli za msingi za nchi yao. Ndio hiyo dhana ya finance bill. Sema kwamba kwa namna ambavyo wanasiasa wanavyompinga nchini Kenya, kwa namna ambavyo wanasiasa wanavyochanga karata zao, kwa namna ambavyo wamekuwa na wakosoaji wengi kuanzia kwa vijana mpaka wanasiasa wa upinzani, nafikiri wanaweza kumpa challenge kubwa sana. Lakini kama mwenyewe anavyojipambanua kwamba yeye ni hasra, ni mtu ambaye mpambanaji, mtu ambaye hajatokea kwenye kundi la dynasty kama wenzake wakina Uhuru, wakina Raila. Kunaweza kusema kwamba uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa uchaguzi mgumu sana, lakini kwa kiasi kubwa utaamuliwa na vijana ambao ni kundi kubwa takriban asilimia 75.
Haya, huo ndio uchambuzi kwa uchache. Bila shaka watu wamepata kuelewa kidogo kuhusu mambo ambavyo yanaendelea huko nchini Kenya. Tuna mambo mengi sana, tukirudi itakuwa ni muda wa news update.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Unajua kuwa binti anakosa masomo kati ya siku 3 mpaka 7 kila mwezi? Sio kwa sababu hataki kusoma, bali kwa sababu hana taulo za kike na mazingira salama. Hali hii inamnyima kupata elimu, kujiamini na hata ndoto za maisha bora. East Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Tanzania Save the Community Initiatives TASAKI kupitia kampeni ya Namthamini msimu wa 9 tunakusanya taulo za kike na kusaidia maboresho ya vyoo na maji safi mashuleni. Tunaalika wadau mbalimbali, taasisi, wafanyabiashara.